Mwenyekiti wa Taifa wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud Othman leo amepokea fedha za mchango kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais visiwani Zanzibar kupitia chama hicho. Fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 1 za Tanzania zimetoka kwa viongozi na wanachama wa jimbo la Malindi zikiwasilishwa na mwenyekiti wao katika ofisi za makao makuu ya ACT Wazalendo Vuga mjini Unguja. Akitoa shukrani zake mbele ya uongozi na wanachama wa jimbo hilo, Mheshimiwa Othman amesema mchango huo unaonyesha dhamira ya dhati ya Wazanzibari katika kuinusuru nchi pamoja na imani yao kwake.
Naomba niwashukuru kwa dhati kabisa uongozi wetu wa mjini, uongozi wetu wa Malindi na viongozi wetu wote, lakini kwa namna ya pekee naomba niwashukuru nyote kwa pamoja kwa mahudhurio haya na kwa surprise hii nzuri kabisa ambayo kwa kweli kama ninavyosema watu wa ACT mtaua kwa raha. Na mimi nashukuru kwamba hili tumeanza safari na watu wa mjini, maana jambo lolote lile basi pahala pake ni mjini, na mjini mmechukua nafasi yenu kuonesha njia. Kwa hivyo mimi leo sina la kusema isipokuwa niwaahidi kwamba mlilolikusudia inshallah niko tayari kushirikiana na nyinyi katika kulitafuta na kulipata na inshallah kulikamilisha.
Akikabidhi mchango huo, mwenyekiti wa jimbo la Malindi ndugu Ahmed Salim Ahmed amesema viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo katika eneo lake wametoa fedha hizo kwa mgombea wao kwa ajili ya uchukuaji wa fomu, hatua ambayo ni kuendeleza ile safari ya kuinusuru Zanzibar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu wa Kwanza wa Rais, huu ni mchango wetu kutoka jimbo la Malindi kwa kuchukulia fomu, tumekutunukia mzigo huu inshallah.
Asante sana.
Milioni 1 inshallah.
Mheshimiwa Othman aliteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais visiwani Zanzibar kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo wakati wa mkutano mkuu maalum uliofanyika Agosti 6 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo kwa nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliteuliwa ndugu Luhaga Mpina kuwakilisha ACT Wazalendo pamoja na mgombea mwenza Bi Fatma Abdul Habib Fereji. Viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hiyo akiwemo makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo upande wa Zanzibar ndugu Ismail Jussa na ndugu Omar Ali Sheikh.